E bana, nakuja vema kama enzi za majani, track lundo kapuni, humdundo au piti katuni, si ndivyo bwana? Inaitwa Mr. JU6R Justin Cukaz, niko na Baba Lao. Hii ni Impact Nation Online Media, Impact Nation TV, lakini tuko na Baba Lao TV since day uno, inakuwa ni mpango mzima. Asante kwa kuendelea kututazama, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Inakuwa ni mpango mzima. Bonyeza hiyo notification, subscribe, like, share. Ikikupendeza inakuwa ni mzuka wa kutosha.
This is Top Urban Show. Only and only here. Impact Nation. Subscribe now. Impact Nation. Online Media. Enjoy.
Muita RUDEROGERS. Mzee wangu nakwaje?
Yes, full sana babu, njema.
Fresh. You are so rude my man.
Watu wanaitafsiri sio.
Inatakiwa tafsiriwaje?
Yaani hiyo rude ni kifupi.
Okay.
R inasimama kama Rabi, ambapo Rabi ni Mungu sio.
Okay.
U inasimama kama umenipa.
Okay.
D inasimama kama dira.
Okay.
Alafu E inasimama kama endelevu. Rabi umenipa dira endelevu. Yeah man.
Ah. Asa mimi nilikuwa najua ni RUDEROGERS, yani ni Rogers fulani ambaye very rude.
Hapana. No. Yaani rude ndio hiyo.
Kwa hiyo ndo meaning.
Yeah.
Umetumiaga nguvu yoyote kwa kuwaelewesha watu kwamba ni Rabi umenipa dira endelevu?
Hamna. Nguvu nyepesi tu kama nilivyotumia kwako hapa.
Eh? Watu wanaelewa ama ni ndo mtu akishajua huyu ni RUDEROGERS, hatumpi show.
Wanaelewa.
This guy is rude. Hawezi kumpa show.
Hapana, ila wanapoisikia mwanzo rude, wanaichukulia kama ni rude hiyo. Alafu ukisikia mangoma, yani ngoma ambayo ilikuja ikaleta impact kubwa ni Tafakari Mistari.
Okay. Tafakari mistari kabla huja.
Tafakari mistari ukifeli zama deep kwa madream.
Sasa.
Sasa ni ngumu huwezi ukaingia kwenye ndoto zangu.
Sure.
Yeah man.
Na imekupaje sasa hiyo?
Yeah.
Imekupaje hiyo uelewa wa watu kuelewa kwamba huyu jamaa sio rude tena, yani ni mtu wa design hii?
Yeah, watu wanapokuwa wanapouliza kwa nini nimekuwa RUDEROGERS. Yaani jina langu kabisa mimi naitwa Amos.
Amos. Okay.
Amos Rabi Mushi. Yeah man.
Ah. Kwa ile Rabi ndo umeiunganisha pale.
Ila pia Rogers, yeah, ila ile Rogers ni jina langu pia la utotoni.
Okay. Okay.
Yeah, iko pia kwenye cheti cha kuzaliwa hivi.
Yeah, for sure.
Yeah man. Kwa watu wanapokuwa wanauliza kwa nini Rude, ndio huwa nawapa maana hiyo.
Okay.
Yeah, so ile Rude ya Rude Boy wamechukulia.
Okay.
Yeah man.
Sasa lakini pia kuna mkanganyiko kwenye mistari yako ambayo unaandika. Unajua wasanii wengi waga wananyoshaga maelezo straight ama wengine wanatumia tamisemi na nini na nini na nini, lakini pia mkanganyiko wa maswali yako ambayo yanapatikana kwenye nyimbo zako yanakuwa yanatengeneza ule urude ambao ni wa Kiingereza, kumbe kwa Kiswahili ni maana nyingine tofauti.
Yeah. Yeah man. Kabisa.
Unakuwaga una spirit gani wakati unaandika hiyo mistari?
Yeah. Naamua kutumia sanaa kubwa sana na kuandika mistari yangu.
Sure.
Yeah. Kwa ile mistari pia haitakiwi kitu ukisikilize afu kielewe moja kwa moja.
Yeah, sure.
Ndo sanaa ilivyo. Kwa inabidi uchukue muda na muda. Ukisikia mara moja tu kaielewa kwa saa hiyo hiyo, hautahitaji hata kuisikiliza tena. Umeshaisikilizaga, umeielewa. Inabidi uisikie tena na tena upate kuielewa zaidi. Yeah man.
Yeah, for sure. Hiyo ni element moja wanasema.
Yeah.
Lakini tuzungumzie kwamba wanasema sanaa ni kioo cha jamii.
Yes.
Hivi jamii tunapokuwa tunawafumba kwenye mistari yetu na kwenye nyimbo zetu, kuwapa vitu vigumu sana, wanatuonaje kama sisi tunaofanya sanaa tunakuwa kioo kwao wakati tunawafumba baadhi ya mambo na manini, yaani vitu vingi? Kwa nini hatuwaambiagi jamii straight kwamba kitu hichi ni hichi?
Unajua unaposema sanaa ni kioo cha jamii, pia hata kioo ukikiangalia moja kwa moja, so vile ulivyo. Yeah. Yaani unavyokiangalia kioo hivi, wewe si uko unaona mkono huu wa kulia, ila ukiangalia kule unaona kama ule ni mkono wa kushoto.
Okay. Ah, vice versa.
Yeah man. Yeah. Kwa inabidi wewe mwenyewe tu uwe makini, ujue kweli huu ndo mkono wa kulia na huu ni mkono wa kushoto. Yeah.
Sure. Bana, niko na Rude Rogers anatokea pia chini ya reli. Hivi ni chini ya reli umehamia ama ni chimbuko lako wewe?
Mimi ni mzawa kabisa.
Wa hapa chini ya reli.
Yeah. Chini ya reli.
Tupe safari yako kidogo mpaka unakuwa RUDERODGES.
Before mimi nilikuwa naitwa Mandroja. Yeah. Nilikuwa naitwa Mandroja kipindi hiyo kuna Rudi Squad.
Okay.
Yeah. Rudi Squad enzi hizo, au sio? Tukaenda kipindi cha shule nini, kulikuwa kuna mtu anaitwa Wile Nazareno, kulikuwa kuna mtu anaitwa Pacha the Great.
Yeah.
Au sio? Kulikuwa kuna washikaji wengine wengi ambao sasa hivi pia hawafanyi game. Muda ulivyoenda kuja ikatokea kuna kitu kinaitwa Rude Zone MCs.
Okay.
Hapo ndo rasmi kukawa kuna Pacha the Great, kukawa kuna Wile Nazareno. Yeah. Tukaenda kwa kitu ambapo pia watu wengi hawakijui, afu pia huyo mtu wenyewe huwa akiongeleagi, Elisha James.
Yeah.
Elisha James nyimbo yake ya kwanza anarekodi.
Yeah.
Alirekodi kupitia Under Rude Zone MCs. Ngoma inaitwa Mkono wa Sheria, tumefanyaga Kazawaza record.
Sawa sawa kwa KZ.
Chini ya KZ ama yeah.
Okay.
Kipindi hiyo ndo Pacha the Great ngoma yake ya kwanza. Kwa hiyo ilikuja ikaenda zile project zikatokea za SUA nini nini, ndio ikatokea kitu kinaitwa Kings ambayo ile tuliambiwa tu ni project, ila kila mtu akabaki na kundi lake.
Eh.
Ila mambo yalivyoenda akawa yupo tena huku akaendelea na mitikasi yake mingine. Yeah.
Ah. Kwa ina maana mwanzoni mlikuwa wote mahali pamoja.
Yeah man.
Lakini baadaye baada ya ile project ya SUA, Pacha akakaa kivyake, akaungana na washikaji wengine.
Yeah. Yeah. Washikaji wengine ndio.
Alafu nyie ndo mkabaki nyie kama nyie.
Rude Zone MCs, yeah man.
Ile hasira, kuna baadhi ya ngoma nafikiri ndio Tafakari Mistari ama ni ipi ile ambayo umewataja wasanii kibao wa Bongo?
Tafakari mistari.
Ndio hiyo hiyo eh?
Yeah.
Nataka tu uniambie mistari kama miwili mitatu iliyoko pale, alafu mimi nitakuuliza swali kuanzia hapo.
Yule demu ulimposa kumbe ana mtoto, Kazawaza imenitosa, imempa lebo Zedianto. Sheta katoboa ulimi akiulizwa swaga hizi wairudisha hadi kwa unit chindo na load hizi.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa yani hapo ulikuwa unajaribu kusema nini? Kwa sababu hivi Sheta ni kweli ulimi ameutoboa ama?
Hapana. Yaani ni ile tu sanaa na ule uchangamshaji wa game.
Okay.
Au sio?
Uliwataja weusi pia kule ndani. Kama weusi kuna mstari ulisema weusi.
JCB Bunako wajiunga na weusi.
Okay.
Wamia Gongo la Mboto Arusha na Wamisi.
Ah.
Yeah.
Kwa pale ulikuwa unataka kuambia nini? Kwamba watoke Gongo la Mboto warudi Arusha ama ilikuwa inakuwaje?
Yaani ni sanaa tu, maana kuna ile watu wanaongea kwamba weusi hawana support sana kwa wasanii wa Arusha. Kwa hiyo ndio kaamua tu kuambia.
Hivi JCB weusi wamewahi kukuchekiki kipindi hiyo? Sababu ngoma imekuwaga ime trend kipindi fulani sana. Wamewahi kukuambiaga kwamba bana, kwa nini umetuongelea hivi na hivi, au kwa nini umesema hivi na hivi kwenye mistari yako, labda wakataka ufafanuzi?
Ya, hapana, hawajani cheki. Kuna mstari mmoja ulikuwa unasemaga Gentries mdananda leo pale kesho huku. Ule mstari kwenye media za Arusha kidogo waliamua kama kutuletea utofauti, kuona kwamba mimi na ule mshikaji tuko vipi.
Okay.
Yeah. Lakini nashukuru hata Gentries alishawahi kuulizwa na mtangazaji mmoja tu hapa Arusha. Akaambia sina tofauti yoyote na RUDERODGES. Na mimi pia nilipokaa nikaulizwa nikamwambia tu mbona ule ni mwanangu since day one. Yeah man.
Kwa hiyo ilikuwa ni mpango tu wa mistari.
Yeah, ni mistari tu.
Kuachana na washikaji wote ambao walikuwa wametajwa kuweka kwenye ile ngoma.
Yeah.
Watu wengine ambao wa nje ambao ni mashabiki waliosikiliza walikwambiaga kwamba bwana sasa bwana hapo umeongea ukweli au hapo umeongea uongo bwana, wewe jamani mieyusho. Yaani umepataga vitu vya design hiyo?
Kuna wengine ni washabiki wa wasanii fulani. Ya paka tokea maneno, kuna msanii nilishawahi mtaja kwenye, siwezi pia mtaja sasa hivi, au sio?
Okay.
Kuna msanii niliwahi mtaja.
Kwamba ilikuwa ni ngumu sana, ilikuletea ugumu.
Yaani
Hiyo ndio point ya ugumu.
ya.
This is Top Urban Show. Only and only here. Impact Nation. Subscribe now. Impact Nation. Online media. Enjoy.